Yaani hakuna kitu hata kimoja unachokihitaji kwenye maisha yako kiko nje ya wewe, hata kimoja. Kila mtu hapa ana ndoto ya kuwa na maisha mazuri. That's a target. Tuongee na yoyote. Hata mtoto mdogo ukimwongea naye hapa sasa hivi atakwambia nataka awe mwalimu. Kwa nini anataka awe mwalimu? Aliona maisha ya mwalimu. Mimi nataka niwe daktari. Kwa nini nataka awe daktari? Aliona maisha ya nani? Ya daktari. Mimi nataka niwe mchungaji. Kwa nini uwe mchungaji? Aliona maisha ya nani? Ya mchungaji. Akayapenda. Hawezi kupenda maisha yasiyo. Kama aliangalia filamu akaona majambazi wanauawa, wanapigwa, wanafanya nini, hawezi kusema mimi nataka niwe jambazi. Hawezi kusema. Kwa nini? Kwa sababu sio kitu kizuri. Kwa hiyo wakati wote kila mtu anatamani kitu kizuri, ila kila kitu kizuri unachokitamani kiko ndani yako. Wewe kazi yako ni kufanya ni kukistia, ni kukichochea kitokee. Mtaalamu mmoja wa fedha alikuwa anazungumza, nikawa namsikiliza. Anasema dunia imejaa fedha. The world is full of money. Dunia imejaa fedha. Afu wakati anaongea hivyo, yule editor akamuedit, dollars zinamwangukia nyingi. Anasema the world is full of dollars. Dunia imejaa fedha. Fedha nyingi, nyingi sana. Imejaa fedha. Ila hizo fedha zinapokelewa na mtu ambaye yuko tayari kupokea fedha kutokea ndani yake. Yaani unakuwa tayari kupokea fedha. Ukishakuwa tayari kupokea fedha, zile fedha ambazo zimejaa duniani unazipokea. Lakini watu wengi wanataka wapokee fedha kutokea nje zije. Hakuna fedha inaweza kutokea nje ije kwako. Fedha inatoka ndani kwako kwenda nje, ndio unaipokea inakuja. Kwa nini? Kiko ndani yako. Watu wengi ukiwaambia wafanye kitu chochote cha kwao, watakuambia masuala ya mtaji. Hamna mtaji bwana, mtaji umekuwa tatizo kupata mtaji. Hakuna mtaji unaweza kukutoa hata mmoja chini ya jua. Haupo hata mmoja chini ya jua, isipokuwa ni mtaji ulio ndani yako. Nje ya ndani yako hakuna mtaji unaweza kukutoa. Kwani mtaji wa kwanza ni wewe kuwa tayari kutoka. Ndio mtaji namba 1 na ndio mtaji msingi.